Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, insha Allah tunakamilisha sirat hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad saa sallam, darsi namba 37. Tuliona vipi ilitokea subhanallah fi Madina Almunawara katika ule mwaka wa tatu ya Alhijra na ilivyokuwa baada ya ghazwati Uhud, na subhanallah vipi ilitokea fajiat Bi'r Mauna, subhanallah, na vipi walikufa watu masahaba 40 subhanallah katika hii fajiat Bi'r Mauna. Subhanallah, ikatokea pia kitu pia kingine, musiba kwa Waislamu inaitwa maa rajia, maji ya Rajia. Nini stori yake hii? Stori yake ilikuwa kuna kabila mbili ina wadui kwa Waislamu, na hii kabila inaitwa moja Adl na kabila ya pili inaitwa Alqara. Walikuwa wanatamani kuitawala Madina Munawara, lakini na wao madhaifu, hawana nguvu, fa walikuwa wanafikiria vipi waitawale Madina Munawara, bizat walivyojua kama Waislamu wanishindwa katika ghazwati Uhud. Nilikuambia ni vipi Waarabu walikuwa na tamaa sana katika baada ya ghazwati Uhud. Hizi kabila mbili zilikuwa dhaifu, fa wakaenda wakazungumza na kabila inaitwa kabilati Hudhail. Hii kabila Hudhail ilikuwa ina nguvu, fa wakawambia hivi yani tupatane pamoja kwa sababu tuitawale Madina Munawara na tuimalize Islam. Kabila Hudhail wakakataa. Kwa nini wanikataa? Nakumbuka alikuwa mkubwa wao anaitwa Khalid ibn Sufyan. Sayyidina Abdullah ibn Unais katika darsa ilipita nilikuambia ni vipi alikamua. Fawao waniona kama huyu Waislamu wanimleta mtu mmoja ndani ya kabila yetu wakamua mkubwa wetu, vipi sasa sisi tukienda kwao akidi watatumaliza. Fa wakakataa. Lakini Adl, kabila Adl na Alqara wakawa wanafikiria vipi wanataka kuimaliza Alislamu almuslimin. Fakakaa wanafikiria, ikawajia fikra mbaya sana ina ukhabithi. Wakajidai kama wao ni Slim, wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakakaa wakaambia sisi ni Slimu na sisi tunapendezewa na Islamu. Wakaingia wakaslimu na wakawambia vitu fundishe Quran, wakajidai wanasali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baadaye wakawambia sisi hatuwezi kukaa hapa muda mrefu katika Madina, kwa hiyo bora ulete yani watu watufundishe Islam na wabaki kwetu pia, na wajaribu waite kabila zetu waingie katika Islam, na sisi tutawapa amani, hamna mtu atawagusa. Farasul sallallahu alaihi wasallam akapata tamaa kuingia Islam Adl na Alqarra, akawapeleka masahaba sita walikuwa katika makhirat sahaba, wanahifadhi Quran subhanallah, na walikuwa yani wakubwa wa sahaba. Alikuwa katika wao sahabi Murthid ibn Abi Murthid na Abdullah ibn Tariq na Asim ibn Thabit. Mnamkumbuka Asim ibn Thabit yule alikuwa na kawaua wawili wale walishika bendera katika ghazwati Uhud. Vipi alikuwa shujaa, na Zaid ibn Dukhinna radhiallahu anhu, na mmoja alikuwa katika min al-Ansar, na wote walikuwa mashujaa na wanajua Quran na wani yani ilmu wanayo subhanallah. Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia nendeni katika Adl na Alqara, na wao taban wanisema kama wao watawakinga na wataangalia na hamna mtu atawagusa vibaya. Subhanallah, masahaba wa sita walivyofika katika kabila al-Adl wal-Qarra, hizi kabila angalia vipi dhaifu na ukhabithi, wakachukua watu 200 faris 200 wakaenda wakawazunguka hawa masahaba sita. Wakataka walivyowazunguka masahaba wakawauliza, wakawambia, nyinyi mlisema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama sisi tunayo amani, kwa nini mnafanya hivi? Wakasema hamna amani wala sisi, na kwanza sisi sio Waislam, na yote hii tunifanya basi tu kwa sababu tumuoneshe Muhammad na Islam. Subhanallah.
Fa wakawambia bora mustaslim, sisi hatutaki kukuueni, lakini kwa sababu tunataka kukuchukueni tukupelekeni Quraish. Ilikuwa baina yetu sisi na Quraish vita, na Quraish walichukua watu wetu. Kwa hiyo sisi tunataka kukupelekeni nyinyi kwa Quraish kwa sababu tuwachukue watu wetu. Subhanallah. Lakini hata hivi yani manake kufa, kwa sababu Quraish hawapendi Waislamu wala hawapendi yani hawajisikilizana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa masahaba sita wakakaa wanazungumza, lakini hawajapatana. Watatu اللي huwa Sayyidina Khubayb ibn Uday na Zaid ibn Dukhunna na Abdullah ibn Tariq wakasema kama sisi hatuwezi kupigana na watu 200, kwa hiyo bora tustaslim, na labda wakitupeleka kwa Quraish itakuwa labda itatokea kitu yani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataweza kuja akatutoa, au itatokea chochote yani. Kwa hiyo bora tu salenda, yani tustaslim. Lakini watatu Asim na Murthid na yule Al-Ansari wakakataa, wakasema vipi tustaslim kwa mtu kafiri? Wakaanza kupigana na wale watu 200. Kwa hiyo wale watatu washastaslim, wao watatu wanaanza kupigana na wao 200. Akawawa ala tul Sayyidina Murthid na akawawa Al-Ansari, akabaki Sayyidina Asim. Nikwambia na Sayyidina Asim alikuwa shujaa na ana nguvu sana, waka hawajaweza kumuua. Kila mmoja akitaka kumuua Sayyidina Asim anamuua, kila mmoja akimkaribia tu Sayyidina Asim anamuua. Wakasema kwa sababu walikuwa nayo silaha wa sahaba, wakasema tufanye nini? Wakasema basi tuwe mbali na tumpige na mishale na jiwe. Na subhanallah, kweli wakampiga kwa mbali, wakampiga na mshale na majiwe mpaka akafa Sayyidina Asim, akafa Sayyidina Asim hivi. Lakini mnakumbuka Sulafa katika ghazwati Uhud alivyomuona Sayyidina Asim kaua ndugu zake wale wawili, akadhania kama yeye kawaua wote. Alisema nini? Akasema man yatini birasi Asim ashrabu fi jumjumati al-khamr, nani ataniletea kichwa cha Asim ninywe katika kichwa chake pombe na nimpe dhahabu kwa uzito wa kichwa cha Sayyidina Asim. Fawao wakakumbuka kama bora tuipeleke kichwa cha Asim, tuikate, tumpelekee Sulafa kwa sababu tupate dhahabu. Subhanallah, Sayyidina Asim alikuwa kabla fi Madina al-Munawwara kapia kama baada al-Muslimu, kama hatashika kafiri wala hatamgusa, ngozi yake haitagusa mtu yoyote kafiri wala mushrik. Subhanallah. Fa hata walikuwa wale makafiri Sayyidina Asim hawamki, hawapi mkono wake. Fa wakataka wamkate kichwa chake. Sasa vipi watamkata kichwa chake? Lazima wamguse. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kataka ile alivyoapia, Allah subhanahu wa ta'ala kataka mpe, kwa sababu subhanallah alikuwa ana imani na ukweli na salih na taqi. Allah subhanahu wa ta'ala kampa ile anaitaka. Subhanallah, wakaja nyuki wengi katika maiti yake, wakajaa, hawajaweza kumgusa. Wakasema tungoje mpaka usiku, hawa nyuki wataondoka. Wakakaa wanangoja wanangoja wanangoja. Subhanallah, vipi Allah subhanahu wa ta'ala anahifadhi mtu akiwa min salihin, hata anahifadhi ile maiti yake. Wakakaa wanangoja, usiku ikaingia, na ilivyoingia usiku Allah subhanahu wa ta'ala akashusha mvua kali kali kama nini. Subhanallah, ikachukua ile maiti ikaenda mpaka katika wadi, hawajajua wapi Allah subhanahu wa ta'ala kamzika. Subhanallah. Fahivi hamna mtu kajua wapi kazikwa Sayyidina Asim. Allah subhanahu wa ta'ala kamhifadhi na yeye yuko hai, na kahifadhi maiti yake na yeye alivyokufa. Subhanallah. Hata inno sahaba walivyosikia story yake wakampa jina laqab, wanimpa, wakamwita dafin Allah wal malaika, dafin Allah wal malaika, yani yule alimzika Allah Na almalaika. Malaika wanimzika na Allah subhanahu wa ta'ala ndo wakamzika, fakaitwa dafinullahi walmalaika radiyallahu anhu. Sayyidina Asim vipi alikuwa na ukweli na vipi kapia na vipi Allah subhanahu wa ta'ala kampa kama ile katika moyo wake. Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu kasema abarra Allahu qasama Asim, yani Allah subhanahu wa ta'ala kama yeye alivyoapia, fallah subhanahu wa ta'ala kampa ile na yeye yuko hai, hajagusa mtu kafiri wala ngozi yake hajagusa mtu kafiri wala mushrik, na alivyokufa Allah subhanahu wa ta'ala ka muhfadhi, kamstiri, kastiri ngozi yake, kastiri maiti yake, hamna mtu kafiri kamgusa. Subhanallah, hivi ndo kafa Sayyidina Asim ibn Thabit, sahabi shujaa min sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alan wanibaki watatu. Hawa watatu wale wanistaslim wakachukuliwa na Adl na Alqarra, na wao wako njiani wanataka kupelekwa Makka kwa sababu wabadilishwe na wale watu walitekwa. Sayyidina Abdullah ibn Tariq akasema katika nafsi yake, kwa nini sisi tunistaslim kwa hao makafiri na aslan wao watatupeleka kwa Quraish na Quraish akidi watatuua, yani mimi nitakufa. Subhanallah, akachukua saif, upanga ya mmoja, akaanza kupigana nao, wakampiga wakamua, hivi akafa radhiallahu an. Kwa hiyo wanne huyu sasa anakufa, wanibaki wawili. Walivyofika hawa wawili, wakafika Makka, wakachukua wale watu wao hawa Adl na Alqarra, wakawapa hawa wawili nani? Sayyidina Zaid ibn Dukhunna na Sayyidina Khubayb. Subhanallah, Sayyidina Zaid ibn Dukhunna akachukuliwa ala tul, Abu Sufyan kamchukua, akaita Quraish yote wakafurahi, wakasema kama tunayo mtu tushamteka kwa Waislamu tutamuua sasa hivi. Wakatoka watu wote. Abu Sufyan akaanza kumuuliza Zaid ibn Dukhunna radhiyallahu anhu, akamwambia unapenda Muhammad awe pahali pako na wewe sasa hivi uwe kwa familia yako unikaa unipumzika? Sayyidina Zaid akajibu, subhanallah, jawabu inaonyesha vipi mapenzi yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema na yeye hii, yani maneno yake ya mwisho kabla hajafa, akasema wallahi inni la uhib an tusiba Muhammad shauka, yani sipendezewi Muhammad iwe mba imume na yeye yuko katika familia yake na mimi niko hapa na uwawa, sitaki yani Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam iwe yani kama sindano au yani mba imuumize na mimi niko hapa. Subhanallah, na uwawa sio. Allahu akbar! Angalieni vipi mapenzi yao. Yani mimi naweza kuchukua nafsi yangu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashan kama sindano naweza kufdii Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isimuumize hata sindano, siwezi kukubali. Angalieni vipi wanavyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal sisi tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama hivi wanavyompenda sahaba? Jiulize nafsi yako. Subhanallah, akachukuliwa akauawa Sayyidina Zaid ibn Dukhunna radhiyallahu anhu. Akabaki mmoja katika wale sita, ndo Sayyidina Khubayb ibn Uday radhiyallahu anhu. Khubayb ibn Uday alikuwa na story ya ajabu. Kachukuliwa akawekwa katika nyumba ya wa makafiri fi Makkah, na alikuwa yule jamaa na mke. Sasa yule mke wake alikuwa kila akiingia kwa Khubayb anampa chakula au anamuona yuko katika sala, katika dhikr, subhanallah. Na mara nyingine akimpelekea chakula anaona kwake zabibu, anashangaa, anamuuliza wapi unileta hii zabibu? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala akanipa. Angalia karamat Allah subhanahu wa ta'ala, vipi akimpenda abdi yake, vipi yani Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa na yeye, anasimama naye hata katika dhiki, hata katika yani khauf, anakuwa anampa subhanallah tumanina na raha katika roho yake. Siku moja yule mwanamke ana mtoto mdogo, yule mtoto kaingia kwa Sayyidina Khubayb na yeye anayo kisu. Sayyidina Khubayb yule mwanamke akaogopa, anamtafuta mtoto wake, akamkuta yuko kwa Sayyidina Khubayb na kisu.
Iko katika mkono wa Sayyidina Khubayb na mtoto wake yuko juu ya Sayyidina Khubayb. Taban yule mwanamke akaogopa, akaona huyu sasa atamuua mtoto wangu, lakini Sayyidina Khubayb akamrudishia mtoto wake na akamrudishia kisu. Angalieni vipi Muislamu akiwa ana akhlaq na din na iman, subhanallah. Akachukuliwa Sayyidina Khubayb, wakaitwa watu wote wa Maka watoke kwa sababu auawe. Wakajazana watu kumuona Sayyidina Khubayb. Akaomba asali raka mbili, wakamwambia hivi sali. Akachukua udhu akasali, haja iwacha refu raka mbili, akasali yani kawaida. Kisha alivyoamka akasema hivi, wallahi, yani kama mjadhania kama mimi naogopa kufa nikiwacha refu, kwa sababu napenda yani nahisi raha katika sala, lakini kwa sababu msiseme kama mimi naogopa kufa au mimi so shujaa, ndio hivi nikasali hivi. Kisha akaomba dua, akawaombea, akasema Allahumma ahsihim adada, ya Rab, wakusanyishe wote pamoja, waqtulhum badada, na waue wote, wala tabqi minhum ahada, wala usibakishe mmoja. Hata innu Sayyidina Abu Sufyan kaogopa kwa ile dua ya Khubayb, alikuwa Muawiya mdogo mtoto wake, akamdondosha chini ya ardhi. Wao wanayo katika walivyokuwa yani wanavyofikiria yani aqida yao, kama mtu akiwa anakuapiza ukimdondosha mtu wako chini ya ardhi, ile dua haitafika kwako yani. Kwa vipi alikuwa anaogopa. Kisha akasema shairi yake mashhur, akasema walastu ubali hina uqtalu musliman, yani sijali nikiuawa na mimi Muislamu, ala ayi jambin kana fi llahi masra'i, vipi ni uawe sijali talama iko fi sabilillah. Subhanallah. Na hivi akauawa Sayyidina Khubayb ibn Uday radhiyallahu anhu. Subhanallah, musiba wara musiba inakuja kwa Islamu. Kwanza watu 70 walikufa fi Uhud, kisha watu 40 katika Bi'r Mauna, kisha alan Ma'i Raji' masahaba 6 na wote min khirati sahaba. Angalieni vipi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaingia katika dhiki, hami, gham, vita, jihad, rafiki zake wanakufa, familia yake inakufa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatupa dars. Ukiwa nayo dhiki, ukiwa na tizama maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala vipi anampenda na yeye nabii, lakini subhanallah wanaingia katika musiba, wanaingia katika dunia. Ndio hivi dunia inaenda, na sisi tunachukua dars katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunafahamu vipi maisha, na tusubiri katika hii dunia mpaka insha Allah Allah subhanahu wa ta'ala atuchukue ila jannati al-firdaus maa nabii sallallahu alaihi wasallam na sahbihi al-kiram. Mnakumbuka baada ya Bi'r Mauna nilikuambieni kama yule mtu mmoja tu katika masahaba aliachiwa Amr ibn Umayya ad-Damri, lakini njiani akaua makafiri wawili. Na nikakwambieni kama subhanallah hawa wawili makafiri walikuwa wanayo ahd kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vipi Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyosikia story yake akasema lazima alipe dia, na dia ile mtu kama kauawa yani makosa inakuwa lazima ilipwe ile dia. Na mwanzoni nilikwambia ni alivyofika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Madina Munawwara, ilikuwa waniandikiana mkataba baina yake na Yahud, kama wote Wayahud na Waislamu waikinge Madina Munawwara, wawe pamoja katika kila kitu. Adui anakuja nje, lazima wote wapigane, na ikiwa kama kuna chochote kuhusu pesa inalipwa kama hivi dia, lazima wote washirikie. Fa subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam kaenda kwanza kakusanya pesa ya dia, kwa sababu wawalipe wale family ya wale makafiri, na kwa sababu ni wao ghala, yani makosa, na pia ile pesa ikawa haitoshi, maana zilikuwa pesa nyingi sana. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamchukua Saidina Abu Bakar na Umar na masahaba kidogo, wakatoka wakaenda Bani Nadhir. Bani Nadhir kabila ya pili wa Yahud. Kabila ya kwanza nikakwambia ni Banu Qainuqa, nilikwambia ni vipi Rasul sallallahu alaihi wasallam kawatoa nje ya Madina. Na alan Banu Nadhir hawa wako Madina Munawwara, na baina yao na baina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkataba na muahada. Kafika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakampokea vizuri, Wakamfurahikia, wakamuuliza nini story, Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia kama mimi ninayo mushkila kusudia tulipe. Wakafurahi, wakamwambia sisi tuko na wewe, tutasimama na wewe, tutalipa pia, tutachanga na wewe, tutasaidizana, tutalipa ile dia kwa mapenzi na roho zetu safi. Subhanallah. Asa kama hawa Bani Amir waliwaua Waislamu wale 40, sisi beni yetu sisi Wayahudi yani, na hawa Bani Amir mukataba. Kwa hiyo tutasimama na wewe tulipe ile dia. Na hii dia sisi tutakusaidia, tutaichukua, tutawalipa Bani Amir. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafurahi, yani vipi kapokewa, vipi mambo yote yanaenda mazuri. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kakaa katika ukuta, ule ukuta ulikuwa katika, yani katika nyumba zao hawa Mayahud Bani Nadir. Wakaambia hivi, ngoja tunaenda sasa hivi, tutakusana, yani tutakutana sisi na wakubwa zetu na tutajaribu kuchangia ile tutaweza sasa hivi tupe. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakaa katika ule ukuta yeye na marafiki zake wanangoja. Huku Wayahudi wakakutana, wakaanza kusema hatutaweza, beni yao wanasema hatutaweza kumkuta Muhammad kama hivi. Kaja na rafiki zake, hawana silaha, peke yao na hamna watu wengi, tunaweza kumuua sasa hivi Muhammad. Nani atamuua Muhammad? Akatoka mmoja wao katika Bani Nadir anaitwa Amr ibn Jahash ibn Fahli, akasema mimi nitamuua Muhammad. Akachukua jiwe kubwa, tahuna, mnajua ile walikuwa zamani wanasaga ngano katika jiwe lile linaitwa tahuna kwa Kiarabu. Akachukua lile tahuna akapanda juu ya ile nyumba ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakaa katika ukuta wake. Subhanallah, kabla hajafika yeye katika juu ya nyumba ile, na Rasul sallallahu alaihi wasallam kakaa pale na masahaba, Allah subhanahu wa ta'ala ka mleta Jibril alayhi salam akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama hawa Wayahud wanataka kukuua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawaacha masahaba wanikaa pale, akatoka kimya, hajawaambia chochote. Fa masahaba wakafikiria kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaenda kufanya haja yake yani. Wakakaa wanangoja, na yule mwanaume akafika juu akatizama, kaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayuko, akakaa na ngoja, akasema labda akaenda kufanya haja yake kisha atarudi, kwa sababu masahaba wako hajawachukua. Rasul sallallahu alaihi wasallam kaenda mpaka kafika Al-Madina Munawwara. Alipofika Al-Madina Munawwara akaweka jeshi, akamwambia sasa hivi watu wote watoke, hiyo jeshi iende kwa Bani Nadhir, hawa Mayahudi. Wakaanza watu kukutana huko, masahaba wanangoja wale wako kule kwa Bani Nadhir. Wakaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kachelewa, wakaondoka na wao wakaenda Al-Madina Munawwara. Kwenda Al-Madina Munawwara wakaona watu wako wanajitayarisha kwa vita. Wakauliza mnajitayarisha nini? Wakasema tunaenda kwa Bani Nadhir. Wakashangaa masahaba, wakasema hivi, kwa nini? Wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hao walikuwa na sisi wanatupokea vizuri, nao watafanya ile dia, watachanga na sisi. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba kama Sayyidina Jibril kaja akamwambia kama hao wanataka kuniua, angalieni vipi ghadiri ya Yahud, khiana ya Yahud. Wanajidai wazuri, tunapenda sisi, tuwe na nyinyi salam nini, na nyuma yao wanafanya mambo mabaya kuhusu Islam na Muslimin. Subhanallah, wao wanaona hii khiana lazima iwe khiana kwa watu sio Wayahudi wenyewe. Fi Al-Quran Karim Allah subhanahu wa ta'ala anasema laysa alaykum fil ummiyina sabil, yani mtu yote sio Myahudi tunaweza kumua, tunaweza kula riba naye, tunaweza kumfanyia chochote, kwa sababu wanaona hawa sio watu, wao ndo wanajidai wao ndo watu hawa Wayahudi. Vipi Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha khiana zao na vipi ukhabithi wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatayarisha hiyo jeshi, ikaenda mpaka jeshi lilikuwa 1000. Watu wote masahaba wale hawajakuwa katika Uhud na Badr wakatoka katika hii. Subhanallah. Fa Mayahudu wanatizama, wao wanakaa kwambia ni katika qilaa wa husun, yani nyumba zao, ndani ya nyumba zao hivi na inayo kama compound yao. Fa Wakafunga zile milango za compound zao, ile qal'a zao. Wakaanza wakampeleka mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kwa nini unataka kutuua? Kwa nini unaleta jeshi na sisi tuko na wewe? Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia hivi, kaje Jibril alayhi salam akaniambia kama nyinyi mnataka kuniua, na wenyewe wanajua. Wakamwambia basi tupatane. Akamwambia hamna kupatana. Hapa katoka katika Waislamu yule khabith munafiq Abdullah ibn Ubay ibn Salul ras almunafiqin, akapeleka barua kwa Wayahudi na wao wako ndani, akawaambia msifungue milango zenu, mwacheni Muhammad na rafiki zake wako nje, msistaslim, na sisi tuko na nyinyi, mkitoka sisi tutatoka na nyinyi, mkipigana na Muhammad sisi tutasimama na nyinyi, hatutasimama na Muhammad na mpaka tumshinde Muhammad. Angalia huyu ndo anajidai Muislamu, angalia vipi nifaq. Wayahud wakapata wakawa mashujaa walivyosikia hivi, wakasema basi hatuta staslim, tutakaa ndani ya nyumba zetu hizi husun. Almuhim, ikaanza Waislamu wanizunguka zile husun zao, na Wayahudi wakapanda juu ya nyumba zao, wakaanza kuwapiga Waislamu kwa mishale. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia waende mbali. Wakaanza kufikiria Banu Nadhir, nasa Wayahudi walikuwa wanaishi sana katika, wana mabustani makubwa ndani ya zile husun zao, walikuwa na mabustani, lakini yale mabustani yao makubwa sana ya mitende ziko nje ya husun zao. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia kateni kila miti ya mitende, swa mkubwa au mdogo. Wakaanza sahaba kukata. Wayahud roho zao zinawauma kama nini, vipi pesa zao na mali zao na shamba zao zinaharibiwa. Wakaenda wakapeleka barua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia ya Muhammad, wewe unasema kama wewe unaangalia ardhi na unapenda kheri, kwa nini unakata miti zetu na mitende zetu? Usizikate. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia hivi, nitazikata mpaka nyinyi mtoke, yani mstaslim. Angalieni vipi Wayahudi wanavyopenda mali. Subhanallah, wako ndani kule, Allah subhanahu wa ta'ala akashusha hofu na kuogopa na ru'ub, wakaanza kuogopa kama nini. Wakajishauru, wakasema bora tutoke. Wakapeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tutatoka, lakini kwa sharti, kila kitu tunaweza kukibeba tukibebe, yani vitu vyetu, lakini tutatoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakubali, akasema sawa, lakini hamna kuchukua silaha. Wakakubali, wakaanza kuleta mangamia zao, punda, kila wabebesha, wakaanza kufungua mpaka nyumba zao, mpaka madirisha, mpaka milango, wakaanza kufungua, wakaanza kuweka katika ngamia zao na punda na ng'ombe, wanaziweka, wanatoka. Kisha wakafanya nini? Wakamleta mwanamke na sauti nzuri na sauti yake kali, akaanza yule mwanamke kuimba, wakamweka mbele, na wao wanatoka na mangamia yao na vitu vyao na mali zao na nini, huko wanaimba wote, wanajidai kama wao wana fahari na izza. Wakatoka Wayahudi, katoka wakubwa wakubwa Wayahudi hapo. Wakubwa wao nani? Salam ibn Huqaiq na Salam ibn Mushkim na Huyay ibn Akhtab. Kumbukeni ile jina Huyay ibn Akhtab. Hawa wakubwa Wayahudi wanienda wapi sasa? Kabila ya pili sasa inatoka kutoka Almadina inaenda nje ya Almadina, wakaenda Khaybar. Subhanallah, wakakaa pale fi Khaybar, karibu ya Almadina lakini mbali. Wakawa wao ndo wanishika Khaybar, yani hii kabila ile ya mwanzo na hii kabila ya pili sasa wanikaa huko Khaybar, na hawa ndo watakuwa sababu ya vita ya Al-Khandaq, ma'rakat al-Khandaq. Hawa huyu bizat Huyay ibn Akhtab, na tutakuja kuzungumzia insha Allah. Subhanallah, Waislamu wakaingia wakachukua nyumba zao, wakachukua ardhi zao bila vita, hivi basit. Subhanallah. Lakini sasa ikashuka hukum, zile mali zinachukuliwa bila vita zitakuwa za nani? Kwanza katika Badr ilikuwa mali ile inachukuliwa vita inaenda raba 4 kwa 5 inaenda kwa wale watu wali mujahidin, na 5 kwa 1 itaenda kwa bait mali muslimin, yani kama khazina ile kubwa ya pesa ya Waislamu wote.
Lan hii inaitwa fai, initoka fai. Sasa hii fai nini maana yake? Bila inichukuliwa mali bila vita, inaenda wapi? Allah subhanahu wa ta'ala akasema hii kwanza iwe katika nyumba za family ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ali baiti nabii sallallahu alaihi wasallam shurafa, na iwe pia katika mafaqir wal muhajirin, na iwachwe katika alfuqara wal masakin. Na ikashuka sura bikamilha, Surat Al-Hashr. Na pia Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu anasema hii Surat Al-Hashr unaweza kuita pia Surat Bani Nadhir. Allah subhanahu wa ta'ala kaianzia sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa huwa al-azizul hakim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat Al-Hashr, yeye ndo aliwatoa hawa al-Yahud, ahli al-kitab alladhina kafaru, wanitoka na nyinyi mlikuwa mfikiria hawatatoka, lakini Allah subhanahu, na wao walikuwa wanafikiria hawatatoka kwa sababu wanikaa katika manyumba zao, wanajifungia katika maqilaa yao na husn zao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kaweka hofu ndani ya moyo zao, wakaanza wenyewe kuharibu nyumba zao, wanaziharibu kwa mikono yao. Thumma Allah subhanahu wa ta'ala akasema kama wao hawajatoka hawa, laula an kataba Allahu alayhim aljalaa la'adhabahum. Aljalaa yani watoke, Allah subhanahu wa ta'ala akishusha adhab kwao fi dunya na al-akhirah wanayo adhab alim, subhanallah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema ule mitende mlikata swa ndogo lina au mitende mikubwa, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo kakupeni idhin. Haifai mtu uharibu kama katika yani so vita mharibu mashamba, lakini katika vita inafaa. Fa subhanallah, hii ndo hukumu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anaonesha alfai ile inachukuliwa mali bila vita. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akasema nini? Falillahi walirrasuli wadhil qurba walyatama walmasakin wa ibn sabil kay la yakuna dulatan baina alaghniya. Subhanallah, kwa sababu isiwe mali yote wa matajiri tu, lakini iwe mali ya Waislamu iwe wote. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu almuhajirin akasema anhum humus sadiqun lilfuqara almuhajirin, akawasifu mwishoni akasema humus sadiqun, na akawasifu alansar akasema humul muflihun, wanapenda wale watu wanakuja kwao, wanakusudia almuhajirin, na walikuwa wanawapa hata kama wenyewe hawana. Kisha akawasifu wale watu wanakuja baada yao, ndo sisi, walladhina jau min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufun rahim. Ndugu yangu, ukiona hisi katika moyo wako chuki, una wivu kwa mtu, sema hii dua, Allah subhanahu wa ta'ala aitoe ile chuki, aitoe ile dhiki. Allah subhanahu wa ta'ala kasema wale watu wanakuja baada ya almuhajirin na ansar wanaomba hii dua, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna fil iman, yani Allah subhanahu wa ta'ala atughfirie sisi na wale walikuja kabla yetu min almuhajirin na alansar, na usiweke katika moyo wetu chuki au ghil au hiqd au katika moyo zetu ya wale Waislamu wenzetu. Daima nisome dua kama unahisi chochote katika moyo wako sio kizuri. Rabbana innaka raufun rahim. Subhanallah. Hivi Allah subhanahu wa ta'ala baada yake hii sura katikati akaanza kuambia Waislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama baina yenu watu munafiqin. Nani? Abdullah ibn Salul akasema alam tara ila alladhina nafaqu, wao wanipeleka barua kwa siri bila kujua. Ndio hivyo Waislamu wakajua kama baina yao munafiqin. Subhanallah. Na wenyewe hawataweza wala hawatapigana nao, bwana hawajapigana nao wala yote, maneno kwa maneno, wanafiki wakubwa hawa. Surat al-Hashr, ukitaka soma tafsiri ya Quran katika Surat al-Hashr, kwa sababu dabbar Surat al-Hashr inaisha vita ya Banu Nadhir bila vita vyovyote, bila wanitoka hivi hivi, alhamdulillah, bila vita, na ikaisha. Sasa kabila ya pili ya Yahud initoka al-Madina al-Munawwara, inibaki kabila moja اللي هم Banu Quraidha, ndio walibaki al-Madina al-Munawwara. Jamani, leo Alhamis, Lailat al-Jumaa, msisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Zidu sallu ala rasul sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah rabbil alamin atufarijia kila ham na gham na karb. Allahumma salli ala sayidina Muhammad salatan tuhassinu biha al-akhlaq wa tuyassiru biha al-arzaq wa tadfa'u biha al-mashaq wa tamla'u minha al-afaq wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira salatan daimatan min yawmi khalaqta ad-dunya ila yawm at-talaq wasturna bayna yadayka ya azizu ya khallaq. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.